Songa mbele, viongozi katika kaunti ya Kirinyaga wanapendekeza kufungwa mara moja kwa kiwanda cha kusindika parachichi cha Avopro EPZ Limited kilichoko Rukanga Makutano kwa madai ya utupaji taka ovyo na uchafuzi wa mazingira. Haya yanajiri kufuatia ombi la wakazi walioshutumu kiwanda hicho kwa kutupa taka ambazo hazijatibiwa kwenye mto ulio karibu na hivyo kuhatarisha afya ya umma na kuchafua maji yanayotumika kwa mahitaji yao ya nyumbani na mifugo. Naibu Spika Jinaro Jamumo, ambaye aliongoza kamati ya mazingira ya bunge la kaunti kwenye eneo hilo, aliamuru kiwanda hicho kusitisha huduma zake na kuweka mtambo mzuri wa mifereji ya maji kabla ya shughuli kurudi rasmi, akionya kuchukua hatua za kisheria iwapo kiwanda hicho kitakosa kufuata sheria.
Ukweli vile watu wa Rukanga na petitioner walikuwa wanasema ni ukweli, kwa sababu sisi tulikuwa tumeenda kwa ground tutafute facts, na sasa tuko nazo. Tutakaa kama committee na tuangalie mambo, alafu tutakuwa na stakeholder au petitioners, watu wa industry na pia watu waziri wa mazingira, tutakuwa nao, tukuwe na kikao na tujue vile tutasaidia hao watu wa Rukanga.
Maombi yetu ni kwa NEMA. NEMA pia wameachilia wakazi wa pale Rukanga. NEMA hawajafanya inspection kulingana na vile tuliona, kwa kuwa ile maji ni chafu sana hivi kwamba italete magonjwa hiyo eneo. Vile vile Public Health Office tunahofia kwamba pia wenyewe hawajafanya bidii kuhakikisha wananchi wa pale wamepata maji safi, na hivyo tunaomba kwamba wafanye kazi yao, hata kama sisi tutashughulikia hii maneno juu sisi ndio representative wa wananchi, tutashughulikia tuhakikishe kwamba hiyo maji imekuwa safi, wananchi wamekaa vizuri pale, hakuna harufu baya inatoka pale pia, ili wananchi wasipate magonjwa.
Kwa hivyo tunasema wenye kiwanda hicho, tafadhali fungeni kwanza, tengenezeni ile mpango yenu ya kumanage hiyo waste iko huko ndani, alafu ndio muweze kufungua baadaye, kwa sababu msipofanya hivyo, msipotengeneza hiyo mtambo, sisi wananchi wa Rukanga, sisi wa mimi viongozi ambao wako huko, itatubidi tu sisi tuende kotini tupate order mfunge kiwanda, ndio sasa tuone, kwa sababu ya maisha ya wakaaji wa Mutithi, tuone kwamba tumewapatia haki yao.